Ni kama ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Jabir bin Samura qala, kutoka kwa Jabir mtoto wa Samura amesema, utiya nabiyu sallallahu alayhi wasallam birajulin qatala nafsahu, aliletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu ambaye aliamua kuiua nafsi yake, bimashaqisa, kwa kupitia mshale. Nafikiri kila mmoja anaufahamu mshale. Kuna mkuki na mshale, hivi ni vitu viwili vinafanya kazi moja, lakini viko tofauti katika utumiaji wake. Mshale unatumika kwa kupitia upinde, lakini mkuki ni ule ambao unaoshikwa na kurushwa. Sasa huyu bwana aliyeletewa Mtume sallallahu alayhi wasallama ili amsalie, yeye alikuwa ameamua kuutoa uhai wake kwa kupitia mshale, mshale ambao ulikuwa na ncha kali, ulikuwa una makali ambayo ni makubwa zaidi. Akaamua kujichoma mshale kama ule na kupoteza uhai wake. Falam yusalli alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumsalia sahaba yule. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 978. Tunaona madhara ya yule ambaye kwamba ataamua kwenda kuutoa uhai. Huu ni mfano tu, kautoa uhai wake kwa kupitia mshale, lakini yule ambaye pia atatumia kitanzi, yani akajitia kamba chumbani akaamua kujiua, pia anaingia hapa. Yule ambaye ataamua kunywa sumu akaweza kujitoa uhai, pia anaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa an Zaid bin Khalid al-Juhani, na kutoka kwa Zaidi mtoto wa Khalid al-Juhani, anna rajulan min ashabi nabiyi sallallahu alayhi wasallam tuwfiya, hakika ya mtu mmoja kutokamana na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, tuwfiya yauma Khaybara, alikufa katika vita vya Khaybar. Fadhakaru dhalika lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakalitaja jambo hilo la kufa sahaba huyo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, sallu ala sahibikum, mswalieni jamaa yenu. Sahaba huyu amekwenda kupigana vita shekhe, na kupitia vita vile yule bwana akafa. Baada ya kufa, Mtume sallallahu alayhi wasallam analetewa habari. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema nini? Sallu ala sahibikum, mswalieni huyo jamaa yenu ambaye mmenipa habari. Fataghayarat wujuhu nnasi lidhalik, zikabadilika nyuso za watu kwa kupitia maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kama mimi leo mfano kiongozi wenu, imamu wenu, ameletwa mtu nikaambiwa, shekhe bwana mswalie ili twende tukamuhifadhi na kumstiri, kisha alafu mimi niwaambie, mswalieni jamaa yenu, mi siwezi kumswalia. Kipi ambacho kitatokea? Lazima watu wataanza kujiuliza maswali, kwa nini maiti nyingine zinapoletwa huyu bwana anazisalia, lakini huyu tumemletea hataki kumsalia? Kuna nini hapa kinachoendelea? Ndiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomletea bwana huyu ili Mtume sallallahu alaihi wasallam amsalie sahaba wake, Mtume akasema sallu ala sahibikum, mswalieni jamaa yenu huyo. Fataghayarat wujuhu nnasi lidhalik, zikabadilika nyuso za watu kwa kupitia maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akatoa jawabu sasa, baada ya kuwa kuona nyuso za masahaba zake zimebadilika, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna sahibakum, hakika ya huyu jamaa yenu, hakika ya huyu mwenzenu huyu, ghalla fi sabilillah, ameiba ghanima au ngawira katika jihad.
Fafatashna mataahu, masahaba wanasema tukapekua na kuchunguza katika mizigo ya yule sahaba. Fawajadna kharazan min kharazi yahuda, tukapata mkufu miongoni mwa mikufu ya Mayahudi. Huu ni mkufu ambao umetengenezwa mfano kama wa ile tasbihi wengine ambao wanatumia, ndio unaitwa kharazu. Mayahudi wanatengeneza mikufu ya aina hiyo. Sasa wanatengeneza na madini mbalimbali. Kuna wale ambao uwezo wao ni mdogo, wanatengeneza kwa kupitia maplastiki haya ya rangi rangi, ukaona mtu amekwenda kuvaa shingoni, au kama vile ukaona wa Nigeria ambao ile mijikufu wanaoivaa mizito mizito. Sasa kuna mengine pale ina thamani kubwa sana, usione ni jidude tu limevaliwa. Na jamaa zetu nao wakaamua kwenda kuchukua tasbihi kwenda kuzivaa shingoni. Siingie, hizo ni habari nyingine, siingie upande huu. Lakini mimi nazungumzia baada ya kuangalia masahaba kwenye mizigo, kwenye mkoba wa yule ambaye ni sahaba, wakakuta kuna hiyo aina ya mkufu upo ndani ya mzigo wa sahaba yule. La yusawi dirhamain, mkufu wenyewe haui hata sawa na dirham mbili, Sheikh, yani ni bei ya chini kabisa. Sahaba roho ilimtoka akaamua kuchukua, maskini akahifadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kitendo hichi alikataa kumsalia sahaba wake kama yule. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 2710, An-Nasai kaipokea kwa nambari 1959, Ibn Majah kaipokea kwa nambari 2848. Wakad istafada ahlul ilmi min hadha alhadith, na hakika wamepata faida maulamaa kwa kupitia hadithi hii sasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukataa kumsalia sahaba wake aliyeiba ghanima, mpaka akawaambia sallu ala sahibikum, salieni jamaa yenu. Maulamaa wamepata faida kwa kupitia hadithi hii, anna sunnata, hakika ya sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi haqi limami, katika haki ya imamu, alla yusalli ala alghali, kwamba hafai kumswalia yule ambaye aliyeiba ghanima, walqatilu ala nafsihi, na yule ambaye ameamua kuiua nafsi yake. Tuelewane Kiswahili hapo eh? Maulama wametoa faida kwa kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ameletwa hapa, vipi bwana? Ah, huyu ni yule ambaye jana alijitia kitanzi pale, maisha magumu, akaona ende akapumzike mbele ya Allah, basi tumemleta angalau tumswalie tukamstiri. Imamu hatakiwi kumswalia, bali anatakiwa awaambie mswalieni jamaa yenu. Mwanielewa Kiswahili eh? Sasa kisia mwenyewe katika wale vijana ambao kwamba waliojaa ndani ya Uislamu wakawa ni wezi wakubwa. Huu ndio Uislamu, Sheikh. Maana baadhi ya watu waweza kumkuta mtu amekuja bwana, amewaka, amekasirika, Sheikh. Sheikh vipi bwana? Mwenyezi Mungu ndio anajua bwana, atampeleka motoni, atampeleka peponi bwana. Wewe unatakiwa umswalie tu bwana. Wewe mswalie tu tukamzike. Wewe kuna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dini si ya kwako Sheikh. Mwangalie Mtume anasemaje bwana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mmekuwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu mko na kiigizo chema. Tumwangalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini imamu asimswalie aliyeiba ghanima, asimswalie aliyeua nafsi yake? Iktidaa bin nabii sallallahu alayhi wasallam, anatakiwa kumfuata Mtume Muhammadi, rehma na amani zimshukie yeye. Waqala Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, waman mata, na yule ambaye atakufa. Sasa hapa pasikilizeni vizuri sana. Waman mata, na yule ambaye atakufa, la yuzakki, Ikawa Mwenyezi Mungu amempa uwezo, hatoi zaka. Yani yeye ni bakhili kuruka, hatoi zaka. Wala yusalli, na yule ambaye atakufa na hali ya kuwa alikuwa hasali, illa fi Ramadhana, isipokuwa sala zake Ramadhani tu basi. Maana kuna baadhi ya watu Mungu anapatikaniwa Ramadhani mpaka Ramadhani, wengine Ijumaa mpaka Ijumaa, wengine Idi mpaka Idi, ndio Mungu anapatikana. Sasa wasikilize hukumu yao watu hao. Waman mata la yuzakki wala yusalli, na yule ambaye atakufa hali ya kuwa hatoi zaka na wala hasali, illa fi Ramadhana, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Yambaghi li ahli lilmi, inawapasa maulamaa wale waliopewa ilmu wa dini na watu wenye dini, an yadau salata alayhi, waache kumswalia mtu yule. Kwa nini? Uqubatan wa nikalan liamthalihi, hii ni adhabu na funzo na onyo kwa wale wengine wenye kufanya mambo ya aina hii. Sasa sio maneno yangu Sheikh, hata kama waitwa Hassan, waitwa Muhammad, waitwa Isa, maadamu msikiti kwako ni kama kituo cha polisi, basi hautakiwi kuswaliwa Sheikh. Msitoke na jina hapa, Sheikh Isa bana ametoa hukumu, yule ambaye hafai kuswaliwa ni yule ambaye hasali, ana uwezo wa kutoa zaka atoe. Sio mimi, mimi nimenukulu tu hapa, usitoke na jina langu hapa. Kwa nini? Ni adhabu na funzo kwa wale wengine ambao wanafanya vitu kama vile. Kaangalie kwenye Al-Fatawa Al-Kubra Ibn Taymiyyah ukurasa 360, haya maneno utakwenda kuyapata.